Kwanza kabisa ningependa kukaribisha katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel, na pia ningependa kushukuru kwa wewe ambaye umeweza kuniwish happy birthday katika mwezi huu wa sita, na ningependa kuambia kwamba endelea kwa pamoja na mimi, maana kuna vitu vizuri ambavyo nimekuweza kuandalia ili kwa pamoja tuendelee kujifunza na tuzidi kusonga mbele katika maisha yetu, hasa katika vitu ambavyo tunavifanya. Na kuna kitu moja ambacho nilikuwa nataka niweze kushirikisha kutokana na maswali ambayo nimekuwa nikipokea sana kila muda. Naweza kusema ni kwa asilimia kubwa sana ni maswali ambayo naulizwa na watu wengi sana. Na kuna watu ambao wananifuata wananiambia kuhusu mimi natafuta soko la bidhaa au huduma nilokuwa nayo, naomba unisaidie kuweza kutafuta soko la huduma au bidhaa nilokuwa nayo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka niweze kuelimisha uweze kunielewa wewe ambaye ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali. Na hili ni kosa ambalo wafanyabiashara wengi sana, wajasiriamali wengi sana ambalo wanalifanya. Kwa asilimia kubwa sana watu kwa sasa hivi wanapowazia kuweza kuanza biashara, cha kwanza ambacho wanakiwazia ni kwamba wanataka kuwa na mitaji. Au ni watu wanazungumzia kwamba nimekosa mtaji kuweza kuanza biashara. Na wengi wao wakishapata mtaji ambao walikuwa wanatafuta, wanaanza biashara na bila kujua wanajiingiza katika shida kuweza kutafuta soko la bidhaa au huduma waliokuwa nayo. Na wengine wakishindwa kuweza kupata soko la huduma au bidhaa waliokuwa nayo, unakuta kwamba ni wanafilisika, biashara inakufa, ni wanaingia katika madeni au wanaua ile nafsi ya kuweza kujiamini kuweza kuanzisha biashara ambayo inafuata. Na ndio maana katika mafunzo ambayo natoa nilishia kusema kwamba unaposema kwamba una wazo la biashara, mtaji sio ni kigezo cha kuweza kuanzisha biashara. Lakini ni lazima uende kufanya research ya wazo ulokuwa nalo uweze kulijua vizuri zaidi. Uweze kujua unapoenda kuliapply katika sehemu fulani husika katika soko, uweze kujua washindani na wateja wako ni wana tabia gani au wana operate kwa namna gani katika soko lako husika. Kuwa na mtaji sio kigezo cha kuweza kufanikiwa katika biashara uliokuwa nayo, au kuwa na mtaji sio kigezo cha kuweza kupata soko la bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Lakini unapofanya research ya wazo uliokuwa nalo kabla ya kuliapply, ndipo ambapo unaweza ukajua katika nafasi nzuri ya kuweza kujua soko lako vizuri na kuweza kuwauzia watu vizuri sana. Sasa changamoto kubwa watu waliokuwa nayo ni kwamba wanapopata fedha au unaweza kusema mtaji waliokuwa wanautafuta katika kuanzisha biashara, ni wanaanza biashara kwa shauku walizokuwa nazo. Na mwisho wa siku unajikuta kwamba wanashindwa kuweza kuelewa watapata wapi wateja wa bidhaa walizokuwa nazo. Na ndio maana wengi ambao nawashauri naambia kwamba ukipata hela usianzishe biashara tu haraka. Jaribu kuwa na subira, chunguza kwanza wazo lako. Nenda kaangalie, tafanya utafiti katika soko husika. Fanya utafiti wa walaji wako ambao umewalenga katika biashara ambayo unataka kuweza kuanzisha. Angalia washindani wako wanatumia njia gani. Na kipindi cha nyuma pia nilizungumzia kuhusu kitu moja kinaitwa sales channels, na nikasema kuna kitu kinaitwa distribution channel katika mambo ya sales and marketing. Na watu wanauliza kwamba hii mambo ya sales and marketing ni sasa ni vitu ambavyo watu wengi hawavijui mtu anapotaka kuanzisha biashara au mtu anaposema kwamba mimi nataka nianze biashara. Kwa sababu haelewi wateja wake wananunua bidhaa katika soko husika ambalo analenga kwa namna gani. Kuna wateja wanaweza kutoka kwamba unaanzisha biashara, lakini wateja, idadi kubwa sana wateja katika biashara ambayo unaanzisha wenyewe wanafanya purchase zile bidhaa huduma uliokuwa nayo kutumia online au kwa kutumia Facebook au kwa kutumia Instagram na vitu vingine. Kuna wengine ambao kutoka katika soko ambalo umelilenga wateja wake wanachukua huduma kwa physically. Kwa ni lazima uweze kulisoma soko lako, uweze kujua kwamba ni njia gani au means gani ambayo itaitumia kuweza kufanya mauzo ya bidhaa au huduma niliokuwa nayo. Tunasema katika sales channel kwa sababu ni means ambazo utazitumia kuweza kuuza huduma uliokuwa nayo, bidhaa uliokuwa nayo. Lakini kwenye distribution channel ni tunaongelea zile means ambazo mtu unazitumia kuweza kuhakikisha kwamba wateja wako wanapata ile huduma ambayo unahitaji. Kuna wateja wengine ambao hawawezi kufika sokoni. Kuna wateja wengine ambao hawapendi kufika sokoni. Kuna wateja wengine ambao wenyewe wanapenda sana kuletewa bidhaa huduma. Sasa ni lazima uweze kujua wateja wako kabla ya kuweza kuanza biashara. Uweze kujua wateja wako na tabia namna gani kwa asilimia kubwa. Kama unakuta kwamba unapoingia katika soko ukakuta kwamba wale washindani wako pia ambao wanauza bidhaa mbadala au bidhaa ile ile, kwamba kwa idadi kubwa wateja wanachokifanya ni kwamba wanawapelekea huduma au bidhaa. Sasa lazima na wewe uweze kujua utatumia mbinu gani ya kibunifu ili mwisho wa siku uweze kuhakikisha kwamba katika means yako ya kuweza kudistribute service au bidhaa uliyokuwa nayo ni inakuwa ni more creative zaidi ya wale ambao umekuta sokoni, ili mwisho wa siku uweze kuinua wateja ambao wapo katika soko lile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta watu wengi sana hawachukui muda kuweza kuvisoma, hawachukui muda mwingi kuweza kujifunza, na mwisho wa siku unakuta kwamba mtu anaanzisha biashara alafu ndo anarudi kuweza kuuliza kwamba nawezaje nikapata soko. Lakini kumbe cha msingi ni kuweza kuzingatia kwamba kabla kuweza kuapply lile wazo ulilokuwa nalo katika soko husika ulilolilenga, ni lazima ufanye research, uweze kujua wateja wako, uweze kujua washindani katika soko lako binafsi. Alafu kitu kimoja ambacho watu wengi wakijui, unapoenda katika soko husika ambao umelilenga kwa wazo ulilokuwa nalo, Jua kwamba wateja huwa wanatafuta fursa za aina mbili, au utakutana na wateja wa aina mbili. Kuna mteja wa kwanza ambaye anahitaji improvement ya huduma au bidhaa aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Yaani kuna mteja ambaye sokoni anaenda kwa lengo la kuhitaji uboreshaji wa bidhaa au huduma ambayo anaichukua mwanzoni. Na kuna mteja mwingine ambaye akienda sokoni, yeye kitu ambacho anakihitaji, anahitaji new opportunity, nikimaanisha kwamba anahitaji kitu kipya tofauti na huduma au bidhaa aliyokuwa nayo. Sasa hivi vyote hauwezi ukavijua kama unaenda pupa kwenda kuapply wazo lako sokoni kwa sababu tu una fedha. Ndio maana nakwambia kwamba kuna vitu viwili ambavyo unataka kuvielewa katika soko. Kuna kitu kinaitwa new opportunity na kuna kitu kinaitwa old opportunity ambavyo utavikuta kwa wateja. Kuna wateja ambao wapo sokoni kwa ajili ya kutafuta fursa mpya kutokana na huduma au bidhaa ambazo wanaziconsume kila siku. Na kuna wateja ambao wapo sokoni kupata improvement ya huduma au bidhaa ambao wanaiconsume kila siku. Sasa usipojua hivi, unaweza kwenda sokoni ukapeleka bidhaa yako isiweze kuwapatia watu vitu hivi viwili. Na siku zote mtu hawezi kuconsume bidhaa yako bila kuchukua bidhaa yako kuweza kuchukua bidhaa yako na kuweza kuiweka katika status yake. Sijui kama utakuwa umeobserve kitu kama hichi. Yaani mtu hawezi consume bidhaa yote ile ambayo itashusha status aliyokuwa nayo. Mimi nikienda kununua bidhaa, cha kwanza huwa lazima nijiulize kwamba bidhaa ambayo naiconsume, je, ni bidhaa ambayo ita raise status niliyokuwa nayo au ni bidhaa ambayo itashusha status niliyokuwa nayo au bidhaa ambayo itanifanya status yangu iweze ibaki neutral. Kwa sasa usipoweza kuelewa vitu hivi nilivyokuwa nakwambia kuhusu new opportunity na old opportunity ambazo wateja wangu wanazitafuta sokoni, hauwezi ukasatisfy status ya mtu, hauwezi ukasatisfy status ya mteja uliokuwa naye. Kwa sababu mtu anavyosema kwamba anatafuta improvement ya bidhaa huduma ambayo nishazoea kuiconsume, ina maana anataka kuongeza thamani katika status iliyokuwa nayo. Na kuna mtu ambaye akisema anatafuta new opportunity au anatafuta bidhaa au huduma mpya mbadala na ile nyingine ambayo anaitumia, ina maana anatafuta kuongeza value katika status iliyokuwa nayo. Sasa wewe ukienda sokoni kishakalabagala na ukienda ku apply wazo lako la biashara, unaweza kukuta kwamba haijafiti katika maeneo haya mawili. Bidhaa yako unaweza kukuta kwamba haina improvement yoyote kwa mteja wako, wala bidhaa yako haimpi mteja wako kitu chochote kipya tofauti na huduma ambayo amezoea mwanzoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unataka uweze kuvizingatia. Usikimbilie kwa sababu una mtaji, usikimbilie kuwahi kufanyia kazi wazo ulilokuwa nalo. Kaa tulia, fanya research kwa vitu ambavyo nimeweza kuelekeza, alafu mwisho wa siku ndo uweze kuapply lile wazo ulilokuwa nalo. Uweze kujua, je, wateja wako wanahitaji kitu gani? Angalia zile tunasema sales channel ambayo nimekuelezea, angalia distribution channel, angalia pia. Angalia katika swala la je, wateja ambao wako katika soko hili wenyewe wanatafuta new opportunity au ni old opportunity katika huduma au bidhaa ambao kwa wamezoea kuiconsume kila siku. Ukijiuliza vitu, ukizingatia vitu hivi vitakusaidia sana katika bidhaa uliokuwa nayo. Na itakusaidia sana kuweza kuongeza mauzo ya biashara ambayo umeweza kuanzisha katika soko fulani husika. Lakini ukienda kitofauti, usipojua sales channel ambayo utazitumia katika soko husika, usipojua distribution channel, usipojua wateja wako wanahitaji nini, je, wanahitaji ni new opportunity au old opportunity, hauwezi ukasonga mbele katika biashara uliokuwa nayo, na mwisho wa siku mauzo yako hayawezi kuwa mazuri. Zaidi wewe utazidi kuvuta wateja, kuwasaidia watu wengine ambao tayari walikuwepo sokoni. Kwa hiyo zingatia vitu hivi ambavyo nimeweza kuelekeza na ifanyie kazi katika wazo la biashara ulilokuwa nalo. Na imani kwa video hii kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini ningekuomba uweze kusubscribe katika channel yetu, lakini vile vile ningeomba uweze kushare na marafiki uliokuwa nao na wafanya biashara wenzako, wajasiriamali wenzako waweze kujifunza katika somo hili la leo ambalo pia nimeweza kushare na wewe. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, na Mungu kutoka wakati mwema, na Mungu akubariki sana.